Baada ya madereva 43 waliokuwa wamekwama nchini Congo DRC kuwasili nchini siku chache zilizopita kutokana na vita inayoendelea katika mji wa Goma kati ya majeshi ya Congo na wanamgambo wa M23, leo idadi hiyo imeongezeka na kufikia jumla ya madereva 48 na kufanya madereva wote waliokuwa nchini humo kuwasili nchini salama bila kudhurika. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa chama cha madereva wa masafa marefu Hassan Dede akiongea na Ayo TV na kusema kuwa kati ya madereva waliofika awali 17 kati yao wameanza kurudi nchini Kongo walipoacha magari yao ili wayarejeshe salama nchini, huku serikali ikiendelea kuwafuatilia.
La madereva ambao lilitokea Sekeseke mpaka ikalazimika kurudishwa nyumbani. Kwanza kabisa nishukuru Mungu ni kwamba madereva hao wote walikuwa madereva takriban 48. Walikuja kwa awamu ya kwanza 43, wakabaki 40, wakabaki watano. Kwa hali kadhalika wale watano pia tuendelea kuwasiliana nao mpaka hali ilivyokwenda kuwa imetulia na wanaendelea vizuri. Kwa ujumla madereva ambao tulikuwa tumepata taarifa zao wale 48 wote wako salama na wanaendelea na shughuli zao, na wengine pia wameweza kurudi kwa ajili ya kuzifuata zile gari ambazo zilikuwa zimebaki kule. Kwa hiyo kwa hilo tu naomba tu umma na wananchi kwa ujumla watambue hilo na wafahamu kwamba hali inaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, sisi kama taasisi na sisi kama chama tuna wajibu wa kuipongeza serikali yetu kwa mambo makubwa na mazuri ambayo imetutendea, hususan kuwasaidia Watanzania waliokuwa kwenye nchi za kigeni, lakini pia kuwarejesha nyumbani. Sisi kama taasisi tunafurahi sana. Lakini niwaambie umma wa Kitanzania, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan jinsi gani inajali Watanzania na jinsi gani inajali kuliko watu wanavyofikiria. Wewe jifikirie, watu walikuwa Kongo, tena hali tete, mabomu, risasi zinapigwa, na kipindi hicho tulikuwa katika hali ya ugeni, nchi yetu ilikuwa na ugeni mkubwa. Lakini serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waliweza kuona umuhimu kwanza wa Watanzania na kuweza kuwaondosha eneo lile na kuweza kuwafikisha nyumbani nao kufurahi na familia zao. Hilo kwa kweli tumpongeze sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kwa taarifa, katika madereva 43 walioweza kurudi ni madereva 17, na kuna baadhi ambao wanaangalia taratibu zao za kuweza kutoka mahali walipo kwa nyumbani kwao kwa ajili ya kuzifuata zile gari na kuendelea shughuli zao zingine.
Na kuna madereva wote ambao walijeruhiwa labda kupigwa kule?
Kwa taarifa kama hizo kwa kweli hatujawa nazo kwamba kuna madereva kadhaa waliojeruhiwa ama wamepigwa, kwa kweli hatukuwa nazo, kwa sababu ilivyotokea vurugu ya waandamanaji kuchukua vyombo, kuchukua vitu pale, kupora mali, taasisi na serikali tulishirikiana kuwasihi madereva wasiwabuguzi, wasiwaguse kwa namna yoyote, bali wao wachukue tahadhari, wajihami kwa ajili ya usalama wao. Hivyo kutokana na tatizo lililotokea katika nchi ya Kongo, kwa tungeiomba serikali au tungeshauri serikali pamoja na vyama vya wamiliki waone sasa namna ya kuweza kuongezea maslahi haya madereva. Kutokana na kwamba maisha ya kule hivi sasa yamekuwa kidogo ya gari kutokana na vita inayoendelea kule Kongo. Lakini pia kwa wale wamiliki ambao hawalipi ile overstay, basi waone namna ya kuwalipa madereva hawa overstay kwa wakati, lakini pia kiongezwe kutokana na mazingira yaliyopo kwa sasa. Mazingira ya Kongo sasa ni magumu sana, madereva wanaishi kwa shida, Maji ni shida, chakula ni shida. Sasa kama dereva utampatia shilingi 700,000 mileage, halafu hujampa overstay yake akifika kule, manake hii pesa inaishia njia. 700,000 kwa Kongo ni pesa ambayo haikizi mahitaji. Kumbuke dereva anakaa zaidi ya miezi miwili mitatu, lakini bado analinda thamani yako. Kwa hiyo wamiliki waone thamani na umuhimu wa thamani, lakini pia waone umuhimu wa dereva, jinsi alivyosafiri na chombo na jinsi mpaka chombo kile kilivyokwenda, jinsi alivyofikisha chombo kile maeneo husika. Kwa hiyo basi niombe serikali kupitia wamiliki waone namna ya kukaa pamoja kuboresha maslahi ya madereva walioko Kongo, lakini wakati huo na mambo mengine tuweze tukaendelea nayo.